Sitaki watoto na nini watu wakubwa.
Nini dad?
Hebu toka, nikwambia aje? Nikwambia aje? Nikwambia namna gani, Josephat? Nikwambia utoke uende. Na nataka uende saa hizi. Sio masaa yako hapa.
Dad, unataka nitoke niende wapi?
Ati utoke uende wapi?
Kwa nini unakataa kunipatia hata kazi kidogo kwa nini kwa moja ya biashara zako?
Ati nikukatie kazi. Nikusomesha kwa sababu gani wewe? Kwa nini nikusomesha?
Sasa ndio nashukuru nilisomesha, ni kweli dad ulinisomesha.
Na sio si basi ufanye kama wanaume wale wengine.
Lakini sasa uko na butchery.
Ati niko bucha, ni bucha ni yetu na wewe.
Uko na hoteli.
Ni yetu na wewe.
Uko na orders zinapelekwa kila siku.
Ni yako.
Uko na madrivers umeajiri.
We.
Huwezi kunipatia hata kama hautanipatia kazi ya driver. Huwezi kunipea kama hata nikuwe taniboi wa hizo gari, moja hizo gari.
Josephat, hebu piga lami kama wanaume wale wengine. Uende ukatafute vile nilitafuta. Unaona kama hapo kuna baba yangu hata moja. Sio mimi ndio nimejitafutia. Nimekusomesha Josephat.
Dad, unajua hapa kuna business plans ziko ngapi nimeandika hapa?
Nimekusomesha ndio nakuuliza.
Ndio baba umenisomesha.
Basi toka upige lami kama wanaume wale wengine.
Na hiyo sababu ya kunisomesha ndio hata unasikia nikikwambia mambo ya hizo business plans nimeandika hapa.
Za kunisaidia.
Na ninajua ukinipatia tu nafasi niingilie any of the business.
Baba Ken.
Inisaidie kwa njia gani?
Nitakusaidia.
Kwa njia gani wewe? Hebu toka uende, hebu toka, hebu toka, hebu toka.
Ni nini Josephat mnabishana na babako?
Sasa mama,
Huyu mtoto kwani kazi yake ni kulala?
nataka niende tena.
Kukaa tu saa hizi masaa ni saa ngapi saa hizi? Au kwa nyumba analala hapa saa hizi mama Ken.
Sasa ataenda wapi na ulikataa kumpea kazi?
Aende akafanye kazi kama wanaume wale wengine.
Atoke aende?
Yeah.
Ulimfukuza kwa nyumba yake ukamleta jikoni, tena unamfukuza aende wapi?
Nataka nione kana Koba atakuwa na akili, atatumia akili. Lakini naona kama Koba hatumii akili hata kidogo.
Guy. Unakumbuka Ken saizi penye yako? Ken unajua sahii ni chokora wewe.
Sitaki kujua mambo yake. Na mimi naongea kuhusu Joshua. Hata kuwa pale.
Unaweza andika watu wengine lakini usiandike mtoto wako.
Ananisherehesha, nataka kumbomoa hii nyumba. Hii nyumba mnabomoa.
Usijaribu kubomoa. Hapana.
Hii nyumba wa Kenya mbomoa.
Baba Ken haufanyi vizuri. Haufanyi vizuri.
Wewe hebu toka.
Si basi nipatie hata kama ni capital basi nikaweka kazi yangu.
Enda ufanye, enda utafute vile nitafuta. Ujue mali iko gumu kuipata. Si hivyo hivyo tu nafikiria. Ati uende kwa kazi yangu, uende kwa kazi yangu ukiwa nani na wewe?
Yaani dad nikuulize, si unipatie nafasi kwanza ni implement hata kama ni biashara.
Nataka kukuambia aje wewe unanichezea hapa kwa nini wewe? We. Hey, my sister.
Mm.
Kumekuwa aje? Nilikuacha kwa kaduka kadogo ka wholesale. Kumekuwaje umekuwa na duka kubwa namna hii? Ni nini ambayo imefanyika?
Mimi ninakwambia my brother, nashukuru Mungu vile ambavyo ulinitumia malaika.
Hey. Ti malaika.
Hey, Josephat.
Malaika mgani? Ti Josephat. Wewe ni nini unasema Josephat?
Hey.
Josephat yule wangu goigoi.
Huyo anaitwa manager wangu.
Oh? Ti manager wako.
Eh? Saa hizi mimi Josephat alikuja. Hey, mi hata namuonaga tu naona sijui aje.
Ai.
Ni vile nasikia nimefurahi.
Ai.
Eh? Ako na furaha sana.
Mimi nashangaa.
Josephat, kuja tafadhali.
Hey.
Mimi ninakwambia msaada yenye ameni huyo mtoto kichwa imejaa ideas.
Hey.
Ni mtu potential kabisa katika biashara.
Hai.
Baba umekuja?
Haya. Hey, Josephat.
Salama sana.
Eh?
Yes.
Tuko hapa na baba namwambia wewe ndio manager wangu hapa.
Yeah.
Hai. Josephat. Ni wewe?
Ni mimi baba.
Hai. My sister.
Mm.
Huyu ndio Josephat.
Unaona aje?
Eh, nilikuwa naona kama unakosea.
Si nimekwambia utamtambua? Umemuona?
Hey.
Mwangalie tu vizuri.
Hey, ai.
Tunaendelea tu vizuri.
Eh, mnaendelea vizuri Josephat.
Tunaendelea vizuri kabisa.
My sister.
Mm.
Ai. Josephat. Nataka kuuliza. Kumeendelea namna gani?
Wacha nifanye hivi.
Eh.
Wacha kuna mtu nataka ananigojea pa ground floor. Si ukimalizana mtanipata tu hapo hivyo.
Eh. Oh, sawa sawa sawa
Sawa sawa auntie.
Sawa.
sawa tu.
Haya.
Eh, aha.
Joshua, tukaribishe babako vizuri.
Oh, oh.
Karibu baba, karibu.
Eh, yes Josephat.
Yes.
Habari ya masiku.
Mzuri.
Eh.
Tumekuwa tukiendelea vizuri na auntie tangu nikuje, at least Hata mimi nasikia vizuri.
Eh. Unasikia vizuri?
Sana, sana, sana.
Ati ni wewe umemsaidia mpaka amefikia hapa amefikia.
Hata kuna proposal zingine tuko nazo.
Ati proposal.
In the next 6 months naona tukifungua branch nyingine.
Ati branch zingine.
Yeah, branch nyingine ya hii supermarket.
Josephat, unajua biashara zangu zote ni kuangua zinaanguka. Zote.
Sijui kama hiyo inahusiana aje na mimi kwa sababu sioni kama inahusiana na mimi kwa vyovyote.
Ungenisaidia kufanya mambo kama haya. Ha? Josephat.
Sasa baba, si ulinifukuza?
Ati ni kufukuza. Josephat.
Sasa wakati ulikuwa ulinifukuza ile wakati ukinibobolea nyumba. Zile proposal, zile vitu nilikuwa nakwambia naandika wakati ule. Ni hizi ambapo tuna implement siku ya leo.
Sasa unajua huku ni ulikuwa unaandika za nani?
Ni hizo.
Ulikuwa unaandika za auntie ama ulikuwa unaandika za zangu?
Mimi nilikuwa naandika zetu home za biashara yako.
Na mbona huku na mbona huku nielezea?
Lakini nikakusihi, si nilikusihi baba, nilikusihi sana. At least hata kama utanifanya dereva, hata kama utanifanya mtu tu wa kudeliver stock, mimi sikuwa na shida, bora at least nikuwe na mahali nafanya kitu. Sababu nilikuwa unajua sasa shida yako ni kwamba nilikuwa unanichukua tu mimi bado ni mtoto. Ni kama siwezi nikaaminiwa chochote, ni kama sina idea yoyote, ni kama sina chochote. Sasa hata mimi nilikuwa na okay, nikajaribu, nikaongea na mama akajaribu kuongea na wewe bado. Hata mimi nashukuru Mungu kwa sababu kama auntie angenichukua sijui kama ningeenda wapi. Kwa sababu kukuja kwa auntie sio kuniletwa, niletwa kwa auntie, ni kutupwa. Nilikuwa na silikuwa unanitupa kwa auntie baba. Ulikuwa unanitupa kwa auntie.
Hawa sikuwa nakutupa wewe. Na kama nilifanya hivyo, hiyo jambo tutaishughulikia. Lakini ningependa aje? Kazi zangu kweli ni kuanguka zinaanguka. Josephat.
Mimi sijui kama sioni kama nitaweza kuja pande hiyo kwa sasa.
Kwani Josephat?
Juu sasa juu mimi unajua kwako mimi bado ni valueless kwako baba. Hujawahi kuniona kama potential.
Kweli?
Ulikuwa unaniona kama bother, kama tu mtoto mkubwa, mtu mwenye hastahili chochote.
Josephat. Nimesikia hayo mambo yote ambayo umenielezea. Tutaweza sahau mambo hayo yote ya nyuma. Na tusonge mbele.
Baba, I have nothing against you.
Ndio.
Lakini for the sake of my brothers and my sisters wale wako nyuma na watoto wengine kama hao, hata kwa watu wengine, ni vizuri kama mtoto amesoma ama umemfikisha whichever level amefika, mpatie time kwanza a settle down. Anahitaji kwanza kuweza kujipanga ndio ajue the next course of action. Number two, you need to guide them. Kama mimi ungenikatisha chini unielekeze, kwa sababu sasa ukitupa mtu huwezi kujua potential yake, huwezi kujua talent zake na gifting zake, na labda huyo mtu ndiye alikuwa hata wa kukuinua katika maisha na kukutegemeza katika your old age.
Katika maisha. Aha.
Dad, however old I become, whatever my age, I remain to be your son.
Washa ishi kabisa. Imalize kabisa ndani ya moyo wako.
Business.
Imalize.
Hapo unajua nimekumiss.
Imalize. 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 Imalize.